Nonsense. Kama unataka kuplay, enda chimba bibi yako kwa kaburi, dinya, trend, but not my sister. Nitaku nini kweli kweli. Nyasumbi we pia osha choo. Osha choo hapa nini? Hapa kama hujui kutafuta pesa yako, wanaume watakutumia. Kwanza wewe wa US ati niko ni uko US Kimbo, US Kimbo. Ama uko US gani? Kitu kuruka na kucharaza once for all. Sitawahi kukutaja, nilikublock kwa TikTok kila mahali. You think you can use my sister? Wakati nilikuwa nampeleka Gulf ulikuwa wapi ng'ony punda? Olund ng'ech. Nakuambia kichwa yako imenyamba, yangu imenyamba na wewe umelewa. So tuende nalo. Tuende nalo ng'ony guogni. Baba mkongwe, ajuza, father in law, patia mtoto wako mimba ukuwe na mtoto mwingine. Olundu guok. Kama umekosa kinembe, Kitukuruka, kama umekosa kinembe, dinya huyu mtoto wako akuzalie mtoto mwingine. Kama hiyo ndio njia unatafuta kwa teenage, watoto teenage. Olundu guok, ng'ony punda, mlevi. Kazi yako ni kumwaga pesa TikTok na kwako tu kibuyu ndio iko watu wanakalia. Ati unanyonga. Olund ng'ech. Mimi nilitrend na kinembe yangu ilifanya nikatrend. I trend with it. That is my furniture I put there. Nonsense. Na ziko Telegram mingi kwa page ya Mwiti. Olundu guok, ng'ony punda, Pierre DL kitu kuruka, Olundu meru kutu kuruka, Pierre guok kitu kuruka, Pierre guok. Mi nakwambia nitakukanyaga. Si unataka followers? I will give it to you with violence. And I will give it to you once and for all. Ati unanifungulia China watu 20. Wacha nikupee watu. Let me give you people. Unanifungulia China watu 20. What are those? Failure. Failure. Wachane na sister yangu kabisa, aoshe choo Uarabuni.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nipea kitu. Why you guys tell me flag yenye sina? Acha nitoe yote. Ni tabia gani jameni? Yeah. Red and blue nini? Acha niangalie. Guys, kwani nilikuwa feel niko na flag ya kila country, kumbe sina. Hii ni madharau gani? Watu wataki kunipea ka kitu. Aki hiyo sina. Pigi, uniambie ingine. Hiyo sina. Ama niko nayo. I used to have this flag. Huh? Hiyo niko nayo kweli jameni. Aki hiyo sina wa. Leo naye sina. Sasa nimejua dawa yako. Uko nayo, uko nayo. Ni gani? It's one for Italy. Who wants for Italy? Guys, nilikuwa na flag, ni flag ya Italy niko nayo. Kwani nani aliniibia flag? Yeah. Ndio hii. This one's in Italy. Ama si ni ya Italy? Ama hii ni ya kala gani? Ni flag gani? Hebu niwekee, si ni ya Italy?
Nani alikuwa anataka ya Italy? Si ni ya Italy ama nini yo? Guys, nani mnanicheza? Mbona mnanichezea sasa? Mbona you guys? Why you guys playing me? Eh? Nani alikuwa anataka ya Italy? Huu alikuwa anataka ya Italy. Ngoja nimsomee, nisome nani alikuwa anataka nini ya Italy hapo kwa nini? Kama hajanitumia kitu ni block. Italy. Alikuwa nani? No, pige alikuwa hakuwa anataka ya Italy. Sijui ni country gani. Pige amenicheza. Not me, I said this flag nilikuwa nayo, sijui iko wapi. Hii ni flag ya wapi pige na nini? Nilikuwa nayo. Hiyo ni flag ya wapi? I used to have that flag. Ya pige niko na. Mbona watu sema niko nayo? Hebu let me check. Umeshika. Hiyo flag ya nini nani ananiambia I used to have it by the way. Let me check kama niko nayo. I used to have it. Ilikuwa ya country gani? I used to have that flag. Leo umeweza. DR Congo ni Congo. Ah, hiyo nayo sina. Sina ya Afrika. Hiyo nayo sina. Congo sina. Wacha kujisumbua una. Sina hiyo. Hiyo nayo sina kusema kweli. Hiyo na Afrika. Sio Congo. Ni gani? Tuonyeshe zote zikusaidie. Ya Republic. Oh, do ya Congo sina ya Congo. Ya Nairobi, Dipeny Meru. Saudi Arabia sina. Hai.
Hai.
Mambo.
Poa sana.
Kuna mtu alinikutana na wewe. Kumbe unakuwa mzee. Kuna mtu aliniambia huyu Mwajuna unaona mafikiri ni mtoto, ni age go.
Hatutaki mshene yako hapa. Toa uso yenye imezeeka hapa.
Tutoke.
Umekuja hapa kufanya nini? Kama mimi ni mzee, nimekuambia ukuje unioe.
Mtu aliniambia alikutana naye mahali, alisema wewe ni age go.
Haina shida. Alikuwa ananitaka huyo mtu.
Yeah, maybe, I don't know.
Thank you. Continue gossiping.
Use sio mbaya, ni by the way it's true story. Kuna jamaa alikutana na wewe mahali, anasema huyu Mwajuma ukiona hivyo utafikiri ni mtoto. Na vile nilikuwa na nini, nilikuwa na kuna nilikuwa kapilika pilika ya kucrushia. Alini disappoint.
Hata usinikrashie. Na hiyo kichwa yako inakaa bongo bongo.
Mambo.
Siwezi. Poa.
Mambo. Uko rada, hujalala, uko na depression. Hesabu haingii.
Mimi napiga tu story na watu wangu pole pole. Tukirusha ka kaunti hatuna pressure.
Hamuna pressure. Tucheze game ama
Sichezi game, wewe cheza game. Sasa ni saa ya kupumzika, kunywa kaunti.
msichana wewe unakunywa kanki.
Utachezaje na mzee?
Nasikia uliacha mzee. Nasikia Juma uliacha bebu wako juu ya TikTok coins. Boyfriend yako.
Niliacha nani?
Boyfriend yako juu ya TikTok coins.
We, guys, hii ni chai hii yenye hata sijui. Mimi najibakanga hata sina boyfriend, so hiyo ni mshene yako.
Wewe unajibaka.
Kwani ni mbaya?
Itatosana na ya Cindy. Kujibaka ni
Hebu komea hapo.
bye.
Peleka mshene huko. Kumbe huyu ni mwanamke.
Sisi watu wa mshene, ukitulia lazima ni mshene tu. Vlog. Guys, sisi watu wa mshene. Ukituita, ukitu invite ni mshene. Wewe Tracy Sarah, ulinikata bado uko hapa. Una watch nini hapa? Tracy Sarah, but guys, why do you have to cut off someone and you join their life? What do you want? Block that person uende ukiendaga. Umeblock umenini? Why? Pigi. Waliniharibia jina hii TikTok. TikTok watu kuna busi. Wakati I was going through a lot through my sister, nilikuwa najaribu kunini. Kuna some people niliombaga pesa. Wale niaibisha juzi. Hata mtu alinipeleka police station akanunua nyama, niko na pesa yake. Unajua TikTok sometimes nawaangaliaga tu. Nashangaa. Ati mtu akienda naye kukununulia nyama, hiyo ni deni. Eh? Tuulizane tu roho safi. Wacha ni block mtu mwingine hapa. Go wash your pant. Eh? Mbona nafuta tu cloud chase ya upusi hata sijui shida nini. Usitoe game mali safi. Pigi. Nimeona Pigi. Pigi umeenda. Pigi niko na game na Nyakwara. Utakuja kunitumia lion kama mbili hivi. Pigi. Pigi. Niko na game kubwa sana na Nyakwara. Simeona Pigi hapa. Ni Saturday hata imefika. Niko na game ule Nyakwara ule wa Changa. Niko na game kubwa sana. Si Pigi, hebu ni promise. Ni Saturday imefika, imagine. Sina coins. Wow, huna coins sawa. Sasa kina nani watanigive kama kina Pigi hawana coins? Eh? Block list ni mingi kuliko followers ya Reggie. Eh? Hi Derek. Wacha ni invite Cindy sawa.
Nani? Nyakwar, kuna kuma hapa, kuna nani huyu si Nyakwar, Malisafi, kuna kitu anaitwa kitu kuruka.
Imagine mimi na TikToker
We, bas.
mpaka Nyasumbi akaenda Gulf, anaambia Nyasumbi atoke Gulf akuje Kenya.
Aliniambia si alikuwa ananipigia story hapa Kitukuruka.
Unajua hiyo ulevi. Kitu kuruka na kuambia leo mimi nimenyambiwa kichwa, mimi sijalewa. Wewe umekunywa na mimi kichwa yangu imenyambia. Sasa tuende nalo. Ngonyi guok.
Aliniambia Kitukuruka aliniambia ati wewe ati ulimcut off juu ya alikuja akaubiti Nyakwar.
Si akamit, alikuja Nyasumbi akanipigia ye mwenyewe. Ati Kitukuruka alikuwa anataka fame ampendi. Hivyo tu. Hadi sikuwa najua anything. Ati imagine Cindy, Kitukuruka alikuwa tu ananitumia, alikuwa anasema live ati anataka fame, mimi hana haja na mimi. Nikakwambia Nyasumbi venye mlikuwa mnapendana. At the same time anadanganya sistangu atoke Gulf akuje Kenya. Sasa sistangu aliniambia mblock. Umblock Cynthia, mimi sitaki mambo ya huyu. Huyu anakutumia.
Kitukuruka tulikuwa na Kitukuruka aliniambia guys, mnakumbuka ile siku Kitukuruka aliniambia ati baada kuna vitu Emi Africa alimtua nini aliendea.
Najua kuna mzigo Emi alimtuma aende kwa Nyakwar. Mimi sikumblock kwa hiyo. I didn't block him because of that. Hadi hizo nini, hizo masweta Emi anavaanga, Nyakwar ndiye alimpea apeleke. Mimi naweza mblock juu ya hiyo. I can't. Aliambia nani ati anataka fame, ati yeye hataki Nyasumbi. Venye amechezea sister yangu.
Lakini sasa alikuwa anataka Nyasumbi atoke Gulf kwa nini?
Alikuwa anasema Nyasumbi atoke Gulf akuje amfungulie biashara.
Si maybe alishamtumia.
Amemtumia hivyo, hajatoka Gulf. Pesa hajamtumia bado. Alafu sasa anaenda nafungulia Nyasumbi chai.
Alikuwa kwangu. Hii story alianza hii story kwangu. Bado ako live.
Yako live, nataka nikuambie kitu. Unaona kitu sister yangu ananiandikia? Kitu kuruka anakuchamba. Huyo mzee anataka tension.
Anakuchamba. Huyo anasema anataka attention, right?
Kali hadi usimtusi.
Hadi usimtusi.
Mi si wazimu. Anafungulia nani live huyo? I was here growing host, anafungulia nani live?
Alisema ulikuwa unamuombaga pesa, alikuwa kwa life yangu ile siku na hukusikia.
Kitukuruka alikuwa ananipigia simu Cindy na kutumia pesa leo niweke kwa live yako unipe followers.
Oh.
Unichambe unipe fame. Hiyo ndio business tulikuwa tunapiga na yeye.
So ile siku ulikuwa na mchamba ilikuwa about fame.
Hapana, ile na aliambia Nyasumbi ati anini atoke Gulf, anamlipia ndege. Nikamchamba. Akome sistangu kabisa.
Wa? Alisema atakuwa na alisema Nyasumbi alifanya mzuri kutoka because angependa kukuwa semeji wako.
Semeji yangu na venye alikuwa na nini? Alikuwa na shinda shinda kim video call.
Walai hakuna kitu nawekelea. Alisema hapa kwangu ati hata alifanya mzuri kuwachana. Siku anataka kipawa semeji ya Cindy.
Sasa achane, for the first time mtoto wake mkubwa anatoshana na Nyasumbi. Ajuza huyo.
Kumbe ni age go.
Mtoto wake si matiti imesimama.
Ni age go.
Kitukuruka ni age go. Alishaua bibi yake, sasa kazi ni umalaya. Ndiye anapiga hapa.
Sibu usiseme aliua bibi yake. Maybe bibi yake alikufa tu nini.
Akome nitamtusi na kila kitu huyo nyoko. Ngoja.
Usiseme maybe
Akome sister
guys, Kitukuruka iko. Hebu lete Kitukuruka hapa atuambie. Kitukuruka ako wapi? Nimwambia nini ame disconnect, nikamwambia aache kuharibia jina. Kitukuruka guys, Kitukuruka ako hapa. Ati mtoto ya Nyasumbi sura mbaya, hebu acha nimtafute. Kitukuruka. Guys, hebu mwambie Kitukuruka namuita. Mimi napenda chai. Guys, sisi tunapenda chai, tunapenda drama.
Yaani tunapenda drama. Eh? Mcost. Wacha nitafute kitu kiruka. Wacha nitafute, let me look for kitu kiruka. Kitu. Siwezi mcost. I think account yake iko private. So kitu kiruka ndiye aliniambia Nyasumbi ako na mtoto sura mbaya, ni kama alizaa na nani? Si aliniambia hapa. Si Nyasumbi si aliniambia. Nani kitu kuruka? Eh? Hebu acha nimtafute nimwambie ni host. Si tunapenda chai guys. Wacha nikuja akuje tu nimfanyia analysis. Si ndio guys?
Cindy ameitoroka.
Kitu kuruka.
Na hiyo anafaa kuwe mboka bana. Sahii
Moja. Nime screenshot moja. Ngoja niwaonyeshe.
siku nini, labda wewe ni gift kona sudo.
Ngoja niwaonyeshe hii.
Mwambie kitu kuruka ni accept hapo.
Nani tongoza nani? Nani tongoza nani? Yeah, na ngoja mpaka mapengo yako, matako yako hiyo ndani moja yote blood fuck ni vile uko na ukimwi tomba nyo. Haya, angalieni. Angalieni. Unaona kweli? Unaona kweli? Nani alianza nani? Angalia tu nani alianza nani?
Mwambie ni kitu kuruka toe watu kwa guest ni host. Hii chai ilianza kwangu.
She's my sister. Sema, oh, nice. How are you? I'm fine. What about you? So DJ FM, nani alianza nani? Nani alianza nani? Unanisikia? Ama ni nani? Kulingana na conversation.
Nataka ni co-host guys. Mimi tunapenda chai.
Ndo wewe. Unazana baba yako na sister yako na ndugu yako, mnatuambia hapa nyinyi ndio maana umelaaniwa, huwezi pata, utakuwa unadinywa masikio kumanyoko. Bado kata kinembe ichemshwe watu wakunywe supu motherfucker.
Ndio huyo nilimblock, acha ni unblock.
Unblock. Ngoja nikuonyeshe ni kuma na uonyeshe namba yangu, onyesha. Onyesha, onyesha. Mahali nimesema unitumie kuma, onyesha.
Ndio hizi.
Onyesha. Onyesha. Si uonyeshe. Onyesha. Wacha nikuonyeshe kinembe ya sister yako ananiambia ati nipake mafuta kwa simu. Utapakaje kinembe kwa mafuta?
Aliniambia nimtumie.
Onyesha, onyesha jina yangu hapo, onyesha. Onyesha jina yangu, wacha kuficha. Si uonyeshe vile umeonyesha message za Nyasumbi. Si uonyeshe, onyesha.
Nianze na
Oh.
Mali safi zimekuwa kwa Cindy sasa hii.
Mali safi amefika.
Haya, kuja mali safi.
We kitu kuruka.
hapa.
Kitu kuruka.
Mali safi anasema shida iko wapi mali safi?
Kwani kunaendaje? Si uliniambia hutaki kuwa semeji ya Cindy?
Yesu uliniambia hutaki kuwa shemeji ya Cindy.
Si nilikuwa sasa hiyo mburukenge, ngoja nitoe nini? Hiyo mburukenge.
Huyo dada
Utakuwa na shemeji aje?
anafanya kazi nje Qatar. So anasema yeye hawezi kukutongoza. Wewe ndio uende inbox yake.
Alafu nani alienda wa kwanza inbox Yake mali safi.
Eh.
Angalia hiyo message anasema.
Akatuma 2000.
Umeona?
Naiona alikutongoza.
Mwambie alisema wacha nikuwekee 2000 ya maziwa. Nani aliomba? Onyesha hiyo 7000. Nimewaambiaje? Kama kuna pesa nyingi nimetumia sina ni 2000.
Nikamwambia ndio hiyo namba nimekutumia.
Ehe. Nani alitongoza wa kwanza? Ngoja nikuonyeshe mali safi. Huko umeona hii wewe. Mali safi.
Ha?
Alinitumia 2000.
Mali safi. Ona mali safi.
Nakuona, naona.
Sasa mwingine kwa hii message angalia.
Alitongoza Nyasumbi.
Nataka nipanue, sijui nitapanua aje.
Nionyesha namba ya Nyasumbi na tuongee kuoga kuoga ni.
Sijui nitapanua aje, ngoja nipanue.
Hizi si message.
Hebu nipanue moderator, nipanue hiyo ikuwe big screen.
Kichwa imenyamba. Sasa
Nipanue big screen. Panue big screen. Panue big screen.
Wewe najaribu kuhost, najaribu kuhost, wewe kitu kuruka, najaribu kuhost utoe watu kwa guest.
Yaani
Wewe kitu kuruka na tutoe watu kwa guest.
nani 2000?
Kwanza hebu panua hiyo nini moderator.
Najaribu kuhost sasa wewe umeweka jaza watu kwa guest.
Sasa wewe
Sioni.
Si utoe watu kwa guest.
Sioni.
Niliongea na sister yangu
tutoe watu kwa guest.
Aje sasa nitawatoa aje sasa?
Wacha nitoke.
Mpaka ukatumia
Nataka kuhost tu nataka kuhost chai ikuwe international.
Angalia. Angalia hai. Nani alianza hai? Nani alianza hai? Yes. Haya takataka ghasia. Hatunaambia watu kitu kuruka naogopa kuchambwa. Wacha nimwambie mimi niogope? Siogopi. Niko na lawyer mali safi hapa. Mali safi nilikwambia hii kitu hii ni takataka. Ona tu. Kazi yangu ni kulia online. Umbwa enda osha kinembe. Wewe uko na ukimwi. Unafanya janabi, anakula preso bure. Umbwa ghasia wewe, mwizi wa mboro za wanaume. Nini wewe?
Kwake.
Wewe hakuna kitu uko nayo wewe, kuchangiwa tu. Angalia Mali safi yako na saluni yake anajenga usiku na mchana. Wewe ni kuomba tu na kulialia hapa. Nichangieni. Mtoto wako ataona kuma zako zote. Hey, si, haina shida, mimi ni Mkongo lakini sister yako alikuwa amenipenda. Sister yako alikuwa analia. Sister yako alikuwa ananililia mpaka nakwambia, Cindy, nataka nijinyonge, nataka nijinyonge, nataka nijinyonge. Eh?
Mwenyewe Cindy nilijirekodi nikajiuza. We ni nani kuniambia?
Kuma. Haya, onyesha watu evidence kutumia 70,000 ya tangi. Onyesha evidence. Ati mimi nilikuwa nakununulia tu condom ya King Master ya kutombe tu. Nilikuwa nampea alafu namnyang'anya motherfucking shit.
Bibi yako
Umbwa kama vile wewe mwenyewe ulilala na baba yako akakufa, unafikiria watu wote wanazalana na bibi zao. At least mimi nililala na bibi yangu. Wewe uliua bwana yako, uliua baba yako. Ulibai baba yako stress kwa sababu unaingiza ngumi kwa kuma, unaingiza kichwa, unaingiza gari ya moshi. Malaya takataka, guokne.
Wait, kitu kuruka.
Of course yes, wako na mmoja.
Kitu kuruka.
18 years. Bado
Hey.
Ati anaongeza gari la mosi.
what is the difference Monipula?
Ati anaongeza gari la mosi.
Huyu anaingiza gari ya moshi kwa kuma, sasa unafikiri itatoa moshi ama wanaume watapenda? Malaya hii ghasia takataka.
Nyasumbi
Eh? Haya, ngoja ona.
na mguu.
Okay, kama mimi ni ajuza, mbona Nyasumbi alikuwa na stick na mimi? Mbona hii kesi imetokea? Nyasumbi alinitangaza kwa internet ati huyu ni ajuza, alafu akarudi akaanza kunitongoza, akanyang'anya best yake bwana.
US na nini
Best yake alikuwa amenichukua. Best yake anaitwa Maya. Acha sasa nifunguke.
kukuoa
Best yake anaitwa Maya, alikuwa ananitongoza ndio amenitusi nikachemuka.
kuka pia
Eh? Niko na message perdongo, oachoni, guokni.
pole pole Mwarabuni.
Eh? Kuma nyoko. Mimi niko Amerika, unajua sister yako hata alifukuzwa Lebanon. Hayuko Saudi Arabia, yuko Lebanon. Ni kadama anafanya kazi mara moja kwa mwaka. Ui, Cindy.
Kama
Utatap hiyo kuma, utatap hiyo kuma na itapitiwa, na mimi nitakuja na sudo na nitakudinya. Nitakuja na sudo na nitakudinya na ngumi. Mimi siwezi ingiza mboro wangu kwako. Unasikia? Kibakuli.
hapa
Kibakuli kama nyungu, kuma kama nyungu, kama sufuria mkerege sakane tomba nyoko, pierguo kuno.
Wanaume watakutumia. Wewe uko US kimbo, US kimbo.
Umbwa wewe Ghasia takataka.
Mama uko US gani?
Ati mama Kinyasumbi amepata mtu kutoka Amerika.
Once sitawahi kukutaja, nilikublock
Ati mimi kumanyoko. Bulali na mbona unaongea leo? Unaongea nini?
mahali.
Imekuasha, imekuuma.
You think you can use my sister?
Imekuuma.
Wakati nilikuwa nampeleka Gulf ulikuwa wapi Olundung'ech.
Imekuuma. Your sister amezaa na brother yako, ume use my sister, mnamficha hapa motherfucking shit.
Nakwambia kichwa yako imenyamba, yangu imenyamba na wewe umelewa.
Eh? Yako imenyama, imezeeka, imeoza hata ina wewe kula dawa.
Twende nalo.
Anza wewe mali service, mwambie mtu aende kule dawa.
Twende nalo ng'onypundni. Baba mkongwe ajuza.
Anza kula dawa. Mimi ni mkongwe lakini sister yako alikuwa ananiramba ramba mkundu,
Father in law, patia mtoto wako mimba ukuwe na mtoto mwingine. Olunduguo. Kama umekosa kinembe.
anataka kitu kuruka ni my husband. Tunaenda mpaka family meeting, mnakuja family meeting.
Kama umekosa kinembe, dinyo huyo mtoto wako akuzalie mtoto mwingine.
Kitu kuruka ni bomba motherfucker shit. We ni umbwa takataka malaya.
Watoto village.
Leo umenipea fame Ghasia takataka, nimejulikana basi nilikuwa nakataa.
Ng'ony punda, malaya
Kama nimefollow kwa mbio usinifollow umbwa nugu gwokni.
Kazi yako ni kumwaga pesa TikTok na wako tu kibuyu ndio hiyo watu wanaangalia.
Mwangalie niko na pesa, mimi na treat watu. Hata mali safi na mgiftingi, wewe sikugifting tena ngo.
Unadinyo, unanyonga.
Siwezi kugift ngo.
Mimi nilikuwa na kinembe yako nimepiga kinembe.
Mimi saa hii mimi ni gift wa mali safi na nyakwar, si wako tena.
I tell you this. That is my furniture.
Ume lose motherfucking shit.
I put there.
Motherfucking shit.
Nonsense. Na ziko tena
Angalia kizungu yenyewe ujui, kazi yako ni kulewa, unalewa kama chapati.
kwa wiki ya guo, punda, pier kitukuruka, olundu meru kundukuruka, pier guo,
Unaona vile unalewanga? Unalewa kama chapati, mjinga wewe. Ghasia takataka. Hata King Masa aliniambia vile unanukanga kuma Masai we Ghasia.
pier guo.
Ona uji. Wewe ulikuwa unanuka kuma.
Nakwambia nakukanyaga, si unataka combat.
King Masa ni mtu mzuri sana. Alikuwa alikuspare.
I will give it to you with violence.
Unanuka kuma punda wewe.
And I will give it to you once and for all.
Punda Ghasia.
Unanifungulia chai na watoto wenu.
Kumanyoko. Wewe na sister yako ni mavinemberes.
We give you people.
Eh? Manyongo Phosphorus nyinyi wote.
Unanifungulia chai na watoto wenu. What are those?
Enda uoshe kinembe. Ndio maana wanaume wanakutoroka. King Jolisa alikutoroka. Nani alikutoroka?
Wachane na sistangu kabisa, aoshe vyombo Warabuni.
Don the King alikutoroka. Janabi amekutoroka. Ati unataka ati mali safi.
Ng'ony guo.
Huyu demu ananiambia ati nikikuja Kenya ni meet.
Hey.
Sister yake ananiambia hapana,
Hey.
Ofuo kachiel.
usimmeet, ataninyang'anya mbele yake kwa live yake.
Ah.
Ni mkundo ya watoto wako kama umepata kuma.
Nikasema kumbe sina anaweza nyang'anya. So sina amekasirika, nimekuja sija meet.
Mimi nilikuwa nakuja kwa nini yako ati unataka kuma.
Anafikiria anakasirika sija meet, nimemeet Nyakwar.
Zenye zimetoka Namibia koloni tumie.
Na si ulinitumia, si ulinitumia, si ulinitumia umbwa hii.
Nitumie.
Si ulinitumia.
Lund ng'ech.
Hata kinembe yako niko nayo. Naweza weka hapa, niko na kinembe yako, niweke uone.
Ofuo kachiel.
Usiweke utabaniwa, usiweke.
Niweke kinembe yako uone.
Magi nang'o?
Usiweke utabaniwa, usiweke.
Who are you?
Niko na kinembe yako, unaingiza kikamba, chupa, nini, brangeti.
Olund ng'echni, who are you? Who are you kitukuruka?
Sijui ukawa unataka kuingiza mattress ndio trend.
Kitukuruka pesa yako nimenyanyua.
Kitanda ulijaribu ikakataa kuingia. We koma, Cindy.
Baya sana. Nimekukula, that your Peter.
We ni kama umenikula tu money gun, umenikula tu money gun 10.
Because nimekula pesa zako.
Hakuna. Nilikuwa natumia King Master. Wewe nimekutumia tu 2000. Wewe nimekutumia tu 2000.
Nonsense you.
Kwenda. Na hiyo 2000 ukanipea, ukauza sister yako na 2000.
Olund guok. Siwezi nikaisikia ujinga huyo low life mwenye anajitangaza Na hata life yangu imemshinda.
Uliuza sister yako na 2000 ati kitu kuruka.
Ukiwa kwa US hata mimi nimekushinda na life.
Ati kitu kuruka kwa US Nyasumbi, chukua huyu mtu wajuza.
Kitu life yake nimeenda kuibomoa mpaka nimetumia kinembe.
Unaona mimi ni Masai, mimi ni fala, mimi si Masai mjinga kumanyoko.
Na mtoto wake matiti imekomaa.
Umbwa. Angalia picha za watoto wangu uone vile wako smart.
Mtu ameua bibi yake anakuja hapa kunyonga.
Watoto wenu unakaa hivi, mama. Mtoto wako linakaa limezubaa. Angalia watoto wangu vile wako sharp sharp, wako sharp, warembo, motherfucking shit.
Na ameua bibi huyo mjinga.
Ati unaniintroduce kwa Nyasumbi, ati mtoto wa Nyasumbi, Nyasumbi, ona mtoto wako anasema mama, anafanya mdomo hivi, ona mama, motherfucking shit.
Nilimwambia kama uko na tamaa, kama uko na tamaa ya kuua, enda kwa nyumba ya bibi yako, bibi yako dinya bibi yako Nikamwambia I did have hii kunyonga, nimenyonga, nimetengenezea sistangu passport.
Umbwa wewe, mwizi wa kuma wewe, Ghasia takataka.
Sasa anapata pesa yake huko Uarabuni.
Ghasia takataka. Ui.
Guoka guo. Nakwambia mimi kichwa imenyamba na wewe umelewa.
Goga gogo ni wewe na hiyo kinembe yako.
Sasa tuende nalo.
Ona. Twende nalo. Mi niko siko busy, I'm not busy ngonyi punda, matako ya juju kama breki ya meli, macho kama gololi, muangalie.
Tuende nalo. Ng'onyi punda. Nakwambia
We kitukuruka.
Muangalie kinembe inanuka.
nimepitia kidole, nimetengenezea sistangu passport, kamlipia ndege akaenda majuu.
We kitukuruka. Nini kama break ya meli? Nini kama break ya meli?
Matako ya juju kama breki ya meli. Huyu dem, wacha nikwambie, huyu dem ako na dudu zinatoka kwa kuma huyu dem sikufichi.
Eh.
King Master alikuwa ananiambia huyu dem hata nimefurahia nimetoka kwake.
Nakwambia nakupatia leo na leo forever. I will never call your name.
Aha.
Hata nikupate kwa life ya mtu
Uko na wadudu kwa kuma, umbwa wewe. Enda osha. Uko siku zako ziko karibu.
don't know each other.
Ukimwi, enda umeze dawa.
Si pesa yako nimenyanyua almost 100,000 ukijipendekeza.
Tomba nyoko. Ghasia.
Huyu nyoka anashinda, tulienda kununua gari si alitutumia pesa.
Ui. Onyesha
Onyesha mali safi, aonyeshe evidence. Mimi na King Master, share King Master. Share King Master, share King Master akuje kama nishaitoa.
In the name of
Aonyesha receipt umbwa hii.
nonsense.
Mimi nilikuwa na support King Master lakini sijawahi kusupport wewe na sijaitoa hata zaidi ya 2000 umbwa hii.
Nonsense.
Wewe ulikuwa unafikiri utanikula. Huwezi kunikula umbwa hii ghasia. Hadi mama, ona kitu kuruka ni bwana nyasi. Nikazima kamera, ngwa, nikazima kamera, nikazima kamera.
Kaburi nyoko. Umbwa ni kubwa ya mtoto wangu.
Nionane na mama ya manyokos.
Umbwa ni kubwa ya mtoto wangu nyoko.
Mama ya mapunda. Mama ya mapunda.
Nilikwambia chini ndugu yako kwa kaburi huko ukatoke.
Watoto wangu ni wadogo, si kama nyinyi ni wakubwa mnalala na mababa zenu na mandugu zenu, kinembe iliyooza, motherfucking shit.
Mwanamke amelea mandevu chwari nyake mandevu
Kuma. Ati unaona mandevu ndio mandevu si ndio unapenda, wanakugwaragwara mandevu, wanakudinya, wanakuacha.
Fungulia chai na watu
Punda, punda, punda.
ilikuwa hata mia.
Hiyo punda inashika punda.
Nakupea fame leo. Nakupea fame hiyo yenye unataka once for all.
Thank you, thank you. Nipe hiyo fame leo na trend.
Umbwa malaya unataka kukulundu meru
Leo we mali safi. Mali safi leo na trend, leo na trend. Money gun from mali safi tu kitu kuruka. Ratatata. Leo na trend kumanyoko zake leo. Mimi ni date na sister ya punda. Punda. Mwenye ameoza kinembe inatoa dudu.
Wait, wait,
pasa.
Mwenye ako na ukimwi, matako kama breki ya meli.
nani Kitukuruka? Wait, nani Kitukuruka?
Sura nao ni mbaya una.
Eh.
Mulikosania nini? Mulikosania nini?
Sasa ngoja niweke kamera sasa tuongee sasa mali safi. Wacha huyu arant hapo sasa.
Aha, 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 aha,
Nimemwachia arant sasa. Ngoja nigeuze kamera. Ngoja nizime gari kwanza. Nimekuja hapa kwa gari kwa sababu hizi nyumba zetu ukipiga kelele, ukiongea kwa nguvu watu wanasikia huko kwa next neighborhood.
aha, aha, aha,
Sasa huyu dem
aha,
tulikuwa tunaongea vizuri na sister yake. Sister yake ananiambia anataka kuacha kazi, oh nimtafutie nyumba, nimpangie.
aha,
Nikamwambia he, sija kuona, hujainyonga hata na mimi, hata hajaionyesha hata kinembe yake.
aha. Sister yake alikuwa anataka umpangie nyumba wapi?
Mimi
Sister yake alikuwa anataka umpangie nyumba wapi?
ati anakuja ati amegonjeka tumbo, ati sijui amegonjeka tumbo, sijui kama ni mimba alitoa, ati akuje Nairobi, akuje Kenya nimpangie nyumba.
Ah, nyumba ehe.
Nikamwambia mimi saa hizi sina hiyo mipango, lakini wewe endelea na kazi, endelea na kazi.
Nyumba ehe.
Next year December, I mean this year, yeah, next year December ilikuwa ndio tukutane na yeye tuonane na yeye.
Na yeye anasema Kitukuruka ngoja, Cindy anasema
Kidogo kidogo ananiambia mimi
Kitukuruka ngoja. Cindy anasema
lakini uko na echo on your side. Can you punguza volume ya simu moja?
Wacha nitoe speaker. Wacha nitoe speaker.
Yeah, toa speaker. Yeah. Kwani network yake ni mbaya?
Unanisikia sasa?
Aya, umerudi sasa. Ah, uko sawa. So, Cindy anasema ulikuwa unataka Nyasumbi akuje Kenya, aache job akuje Kenya.
Eh.
Hiyo ndio mlikosania na Nyasumbi. Na wewe according to you uliniambia eh?
Hapana, Nyasumbi nakumbuka kuna wakati.
Wewe according to you uliniambia Cindy alikublock juu ya ulimit Nyakwar.
Nilikwambia? Nilikutana na Nyakwar.
Yeah.
Yes. Vile nilimit Nyakwar, Nyakwar akaenda live na mimi. So unajua Nyakwar ni machachari.
Aha.
Ngoja niweke network yangu iko sawa kweli?
Yeah. Nyakwar ni machachari ajua. Yeah, uko sawa?
Unajua Nyakwar ni machachari, unanipata Nyakwar? Ngoja Nyakwar ni machachari, unaona?
Eh.
So Nyakwar akaniambiaje?
No.
Twende hotelini unibaie tu buy lunch.
Aha.
Alisema twende tubaiane lunch. Unaona?
Ah, Nyakwar akakwambia ehe.
Tukaenda na Nyakwar kwa hoteli.
Ehe.
Tukaenda na Nyakwar kwa hoteli, tukakula. Nyakwar ni machachari. Mimi nampenda tu vile alivyo. Akatoa simu yake akasema, "Kitukuru, wacha tuende live tusitue watu maini."
Ya, najua Nyakwar anakuwa machachari sana eh.
Mimi sikuwa sijai meet Nyakwar.
Eh.
Nyakwar akasema tusitue, ngapi tusitue. Tusitue tu maini Kitukuruka. Niambia tusitue. Akaweka picha.
Ehe.
Ona, mimi hata sikubaia Nyakwar kitu. Nyakwar alijibaia chakula yake.
Wacha nikwambie kitu kiruka.
Mimi sikumbaia.
TikTok kwanza ina rule number one. TikTok na rule number one ya TikTok lazima kuwe mtu wa fitina. Ndio utasurvive kwa hii TikTok.
Yes, bako problem zao ndio problem zetu.
Yeah. Najua what Nyakwar was trying to bring.
Yes.
Endelea kitu kiruka.
Yes, sasa Nyakwar tukaenda naye akasema ngoja tusitue watu maini. Ona niko na kitu kuruka handsome boy, ona manywele sijui nini amen, ako na cobra, ameenda round sijui ngapi, sijui nini, ona amenitreat na Nyakwar amejinunulia chakula, mimi sijanunua, mimi alinunulia tu maji peke yake.
Aha.
Ona vile amenitreat makuku, Nyakwar akaanza kura.
Aha. Nyakwar. Kumekucha usiku.
Wewe umeniletea shida.
Nimenyang'anya sister ya simu bwana.
Aha.
Koma, si ilikuwa tu live, kila mtu aliona, ndio sababu niliblokiwa. So mimi nikacheka, tukaanza kukaa, nikamwambia leta Nyakware. Alafu si ndio kitu kusema ndio tu mimi niko na cobra, tulikuwa na Nyakware.
Eh.
Ya uongo kwa hoteli. Watu wakafurahia kwa hiyo hoteli. Hata watu walicheka sana kwa hiyo hoteli. From there tukatoka, Nyakware akaenda zake, mimi nikachukua mizigo yenye amenipatia, nilikuwa ni meet Nyakware baadaye, lakini nikawa nina shughuli mingi.
Uh-huh.
So mimi kuenda kwa room, nilikuwa naishi South C, kufungua kwa room, kufungua mess simu, naona you are wicked.
Yeah.
Cindy, niko na hiyo message mpaka leo, you are wicked.
Oh, Cindy amekublock, amekwambia you are wicked.
Aliniandikia you are wicked, you are wicked. Nikashindwa wicked. Kwenda ku reply niko blocked. Ha? Nikakimbia nini TikTok reply blocked. Kila mahali blocked. Nikashindwa niko wicked namna gani? Sijaijua ni kwa nini. So nikakuwa blocked hivyo.
Juu umemeet Nyakwar, ndio maana unaandika you are wicked.
Immediately hiyo time. Juu sasa walikuwa wanataka ni wa meet.
Uh-huh.
Mimi nilisema kusema kweli, mimi nilisema sita meet hawa TikTok kwa sababu kila mtu ni best yangu, na wakini meet kila mtu anataka nipee kitu. Na mimi nimekaa home 2 months sina pesa.
Yeah.
Unaona? Sina pesa. Ile pesa nilikuwa nayo nilikuwa niende nichange kwa klabu ya Nyakware, lakini nilikuwa nimeshikika. Nilikuwa tuna only 10,000. Hata niliambia Nyakware nitakuja nikuchangie 10,000, lakini nikimaliza nini? Nikimaliza shughuli juu si America nilikuwa nachukulia mzigo. Nilikuwa na watu watatu wenye nilichukulia mzigo zao. Mwingine ako mwingine alikuwa Kitengela, mwingine alikuwa nini Kibera. Unaona? Na Nyakware hiyo sasa. So nikaona kujigawanya itaweza. So unaona nikabinti Nyakware, nikaenda Kitengela, nikachukua ile nikaenda South C na jam vile hivyo. So huyu demo vile aliona Nyakware alisema huyu jamaa ako na cobra.
Eh.
Hiyo time ndio cobra ilikuwa imewika. Unakumbuka ndio sasa Cindy alikuwa na makobra zake hizo.
Cobra yako. Cobra yako.
Hizo makobra. Sasa Nyakware akatumia jina, nimepata kitu kuruka ako na cobra, ako na cobra, sijui nini nini, sijui nini. Sasa sisi tunacheka hapa. Kidogo kidogo, lakini punde si punde nikasikia you are wicked. Ding ding message, you are wicked.
Akakublock.
Kwani Cindy alikuwa ananitaka?
Aya, the last time I host you ukaniambia ati Cindy alikubnini juu ya Nyakwar. Cindy anasema ulikuwa taka ati Nyasumbi akuje Kenya, ache job akuje Kenya. Ndio mlikosania.
Wapi? Unakumbuka kuna siku Cindy alienda live akisema hivyo, kuna mtu ako Amerika anaambia dada yangu awache kazi akuje Kenya na nikakataa.
Eh.
Unakumbuka Cindy akisema hivyo? Haikuwa hivyo.
Eh.
Nyasumbi alikuwa anaumwa na tumbo, sijui tumbo yake ilifanyia nini, alikuwa anaumwa na tumbo akakaa
Alitoa mimba ama?
nafikiri alikaa one month hana kazi na Cindy ajui, ngoja malisafi.
Oh, we, according to you unafikiria alitoa mimba eh?
Cindy ajui kama Cindy kama nani, ndio nani huyu
Umeang.
kaniambia usiambie Cindy kama nimekemboi. Unasikia?
Oh, wait, ngoja ngoja.
Nimeang, nimerudi.
Umerudi. So Nyasumbi aliacha job,
Yes, Nyasumbi alikemboi kwa ile nyumba Cindy alikuwa anajua.
aliacha contract.
Yes, akakimbia kwenda kuishi kwa public. Yes, akatoroka, hana contract. So anakaa kibangaiza siku moja, anakaa anafanya kazi mara moja kwa wiki. So akawa ananiambia naumwa na tumbo na hizi kazi za Mwarabu hawezani, anataka vile atakuja home kama nampenda nimuone vile nitamuweka. Nikamwambia wewe kuja home, lakini mimi nilikuwa na plan tukutane December 2025 2025. Lakini mimi kama utakubali nitaenda nyumbani mwezi wa 7 December. Akasema hapana, usiende mwezi wa 7, utaenda kudinyana huko, ningoje basi. So wakati nimeenda mimi nikasema mimi naenda kuona watu wangu. Wakati nimeenda akakasirika. Kwa nini umeenda nyumbani na tulikuwa tumekubaliana hivi? Nikamwambia mimi naenda kuona watu wangu, wewe sijui utakuja lini? Unaona? Na wewe kwanza hata yuko Saudi Arabia, ako Lebanon.
Aha.
Anadanganya sister yake ako Saudi Arabia. Ako Lebanon. Niko na message. Ananiambia dada yangu, sister yangu hajui kama niko Lebanon. Anajua niko Saudi Arabia.
Ah,
Unanipata? Yes. So mimi nikamwambia mimi siwezi ongea Cindy story kama hizo.
na kitu kuruka wakati alikuwa anaenda, kwani Cindy hakujua anaenda wapi?
Unanipata? Haya, siku ile nilikuwa nakuja
Nyasumbi. Si walichangiwa hapa.
Cindy haku wallahi Cindy ni fala, ni bumbu. Cindy ni bumbumbu, hajui hata mtu anaenda wapi. Nikamuuliza kwani Cindy alikuwa anajua? Sema hajui. Haki ya Mungu, Cindy hajui hata kusoma hata passport hajui. Hajui. So wakati tulikuwa tuko huko tuna chat, tunaongea tuko kwa live ya Cindy. Cindy anasema siku ile utakuja Kitukuruka, sitakuja kunisalamia. Nyasumbi akamwambia we koma koma, sitaki. Nyasumbi akashuka akadrop hiyo live.
Hiyo mlikuwa ongea kwa WhatsApp call.
Kwa live ya Cindy, kwa live.
Na mtoto wako firstborn, mtoto wako firstborn uliongea naye wapi?
Kama mwenye alikuwa Na sister yako alinitumia picha zako zenye ulikuwa unanyonga umbwa.
Umbwa ni kuma yako na ni kuma ya bibi yako Kitukuruka. Enda utombe bibi yako kwa kaburi. Malaya hii. Enda tomba bibi yako kwa kaburi guok. Uliua bibi yako kuwe hapa ufanye umalaya. Si utombe hata mpaka huyu nini? Kitukuruka, tomba mpaka huyu mtoto wako guok. Dinya mpaka mtoto wako Lund Meru.
Ng'onyi punda. Nakwambia tomba mpaka mtoto wako. Kama umalaya ndio imekuleta hapa TikTok. Tomba mpaka mtoto wako malaya hii. Tomba mpaka mtoto wako mtaro hii. Uko kila kwa box kwa ya mtu. Ng'onyi guok. Olundu meru. Ng'onyi punda. Tomba mpaka mtoto wako. Tomba, na ukitaka kuma ende utombe kwa kaburi. Ende utombe bibi yako kwa kaburi. Malaya hii. Takataka umbwa. Tomba bibi yako kwa kaburi. Kama unataka kuma. Umeua bibi yako unakuja hapa kufanya umalaya. Guoka guoka. Umeua bibi yako, umefanya hapa TikTok, umekuja umalaya. Olundu ngech. Nakupea fame leo. Nataka nikupee fame. Also with Malisafi, Malisafi live iko na restriction. Nataka nikupee fame once for all. Tomba bibi yako kwa kaburi. Kama unataka kuma, tomba huyo mtoto wako anatoshana na Nyasumbi. Wacha kutafuta sister yangu Olund Ngech. Ng'onyi guok. Olundu me. Malaya mzee mkongwe mwenye kuma ikitoka TikTok anataka kuma. Nakwambia nakupea fame once for last time. Nataka nikukanyage we mzee ajuza. Ajuza mwenye anakuja nyumbani na hata hana kiti kwake. Muuaji wewe. Muuaji, umeua bibi yako. Kazi yako ni kutafuta wasichana wadogo. Msichana wako ako over 18. Msichana wako ako over 18. Malaya mkongwe wewe. Unadhani mimi ati kuma yangu ikitoka nje? Mimi mwenyewe nilirekodi kuma yangu nikaiuza. I'm not afraid of my kuma. Mimi mwenyewe Cindy nilijirecord nikajiuza. Who are you? We ni nani kuniambia? I trend with that and I succeed with it. Sasa we pia kama unataka kutrend, enda chimba bibi yako, chukua hizo mifupa, dinya bibi yako, ukuje nao live. Olundu guok. Dinya huyo bibi yako hapa live, watu waone, ama urepu hiyo mkundu ya mtoto wako ndio utrend guok. Ati nataka kutrend. Una trend, unaenda na trend wapi? Trend inakulipa nini? Ati usikuje live yangu bila kunigift. Mimi nikugift unanidinya. Unanidinya. Ng'onyi guok, mtu ako na watoto watatu. Mtoto mmoja ako 18 years. Bado unatongoza Nyasumbi 20. What is the difference? What is the difference ng'onyi pundani? Olund ngech. Malaya mzee, mkongwe. Wachana na sister yangu. Ati nataka kutoa Nyasumbi nimpeleke US. Unampeleka na mkundu. Kama watoto wako ndio wanashinda Kenya wakilima huko ushago. Watoto wako wanalima ushago. Nyasumbi unampeleka US na nini? Na mkundu ama Olundu guok. Utapeleka Nyasumbi US na mkundu ama makende yako? Ati nataka kukuoa. Unaoa nani? Olundu Meru, guoka guoka, Pierre Ngech, Olundu Punda. Wachana brother, sister yangu aoshe choo polepole huko Muarabuni. It's not complaining. I did everything to take my sister abroad. I did everything to take my sister Gulf. You will never play with her. Nonsense. Kama unataka kuplay, enda chimba bibi yako kwa kaburi, dinya, trend, but not my sister. Nitaku nini kweli kweli. Nyasumbi we pia osha choo. Osha choo hapa nini? Hapa kama hujui kutafuta pesa yako, wanaume watakutumia. Kwanza wewe wa US ati niko ni uko US Kimbo, US Kimbo ama uko US gani? Kitu kuruka na kucharaza once for all. Sitawahi kukutaja, nilikublock kwa TikTok kila mahali. You think you can use my sister? Wakati nilikuwa nampeleka Gulf ulikuwa wapi ng'onyi punda? Olundu ngech. Nakuambia kichwa yako imenyamba, yangu imenyamba na wewe umelewa. So tuende nalo. Tuende nalo ng'onyi guogni. Baba mkongwe, ajuza, father in law, patia mtoto wako mimba ukuwe na mtoto mwingine. Olundu guok. Kama umekosa kinembe. Kitu kuruka kama umekosa kinembe.
Mtoto mwingine. Kama hiyo ndio njia unatafuta kwa teenage, watoto teenage. Olundu guok, ng'onyo punda, mlevi. Kazi yako ni kumwaga pesa TikTok na kwako tu kibuyu ndio iko watu wanakalia. Ati unanyonga. Olund ngech. Mimi nilitrend na kinembe yangu ilifanya nikatrend. I trend with it. That is my furniture I put there. Nonsense. Na ziko Telegram mingi kwa page ya Mwiti. Olundu guok, ng'onyi punda, Pierre DL kitukuruka, Olundu meru kutukuruka, Pierre guok kitukuruka, Pierre guok. Mi nakwambia nitakukanyaga. Si unataka followers? I will give it to you with violence. And I will give it to you once and for all. Hatuna nifungulia China watu 20. Wacha nikupee watu. Let me give you people. Unanifungulia China watu 20. What are those? Failure. Failure. Wachane na sister yangu kabisa, aoshe choo Uarabuni, ng'onyi guok. Fuoka chieth. Udinye huyu mkundu ya watoto wako kama unataka kuma. Mi usiwahi kuja kwa nini yangu ati unataka kuma. Ati hizo kuma zenye zimetoka za bibi ya Kolo nitumie, za Christian Joy nitumie. Olund ngech. Ofuoka chieth. Magitango? Who are you? Olund ngejni, who are you? Who are you we kitukuruka? Uzuri pesa yako nimenyanyua vibaya sana. Nimekukula, that's why you are bitter. You are bitter. Because nimekula pesa zako. Nimekula kukula. Nonsense you. Olundu guok. Siwezi relaxia huyo mjinga, huyo low life mwenye anajidanganya kwa US na hata life yangu imemshinda. Mtu wako US hata mimi nimemshinda na life. Huyo kitu kujump. Kazi yake ni kwenda kwa inbox ya wamama ati nitumie kinembe. Na mtoto wake matiti imekomaa. Mtu ameua bibi yake anakuja hapa kunyonga. Olundu guoka guoka. Ameua bibi huyo mjinga. Nilikwambia kama uko na tamaa, kama uko na tamaa ya kuma, enda kwa kaburi ya bibi yako, chimba bibi yako, dinya bibi yako, guok. Na uachane na I did hard. Hiyo kunyonga nimenyonga, nimetengenezea sister yangu passport. Sasa anapata pesa yake huko Uarabuni. Guoka guok. Na kuambia mimi kichwa imenyamba na wewe umelewa. Sasa tuende nalo. Tuende nalo. Ng'onyi punda. Namwambia nimenyonga, nimejitia kidole, nimetengenezea sistangu passport, nikamlipia ndege akaenda majuu. Uko na right ya kumwambia kuje Kenya? Who are you? Mtu low life. Nonsense. Nilikublock tukuruka na kaa kwa hiyo block. Olundu guok. Na ukome nyasumbi kabisa. Kitukuruka na kuambia na kupatia leo na leo forever. I will never call your name. Hata nikupate kwa guest ya mtu unijui na sikujui. We don't know each other. Si pesa yako nimenyanyua almost 100,000 ukijipendekeza. Huu nyoko anashinda tukienda kununua gari si alitutumia pesa. Na huyo King Master ulijipendekeza. I didn't come to you. You come unataka fame na ulifail in the name of love. Nonsense. Nonsense, nakwambia bado.
Shaki Kumanda akuje kama nishaitoa. Onyesha risiti huko.
Ulitoa pesa malaya takataka, tomba bibi yako kwa kaburi nyoko. Umbwa ni kuma ya mtoto wako. Umbwa ni kuma ya mtoto wako nyoko hii. Nilikwambia tu chimbe bibi yako kwa kaburi huko ukatombe. Mwanamke amelea mandevu chuarni ni nyaka nyake mandevu ne guok. Chuarni ni nyake mandevu ni. Nimekuambia usiwahi nifungulia chai na watu 20. Jaribu ikuwe hata 100 guok. Nimekuambia nakupea fame leo. Nakupea fame hiyo yenye unataka once for all. Umbwa malaya takataka guok olund meru PRDL. Gimand moreo ni ng'ony meru olund guok. Unikome wewe. Na Kabisa. Ng'onyi guok olund punda pier diel. Mwanaume mawi odinore ka wi ombasa guok. Kirach go ichalo guok. Sura nao ni mbaya, unakaa tu sijui ondongchoga. Mwanaume sura mbaya. Mandevu ndiye anajua kulea. Unafanya nini US unashinda live? Watu wa US wako busy wanafanya kazi. Olund ng'ech. Ona sura inakaa ya nyani, sura inakaa ya nyangumi. Mwanaume mkubwa, sura yako inakaa nyangumi. Nyoa hizo mandevu tukuone venye unakaa. Ng'onyi guok, olundo punda. Umbwa ni wewe na watu wa kwenyu malaya hii. Ukome Nyasumbi is like your sister. Nyasumbi is like your daughter. Your daughter is 18 years old. Ako na mtoto mkubwa. Ameua bibi kwa kaburi. Enda ukule hizo mifupa kama bibi yako anakuchia no. Kama nakukujenga kwa dream, enda kwa kaburi pale. Ukamnini? Ng'onyi punda, ulund ng'ech, guoka guoka. Bado nakurudia, nakuita leo na leo peke yake. Ng'onyi guok. Nilikublock. I blocked you because you needed fame. You didn't need love from my sister. Nonsense. Ati nitoe Nyasumbi akuje na watoto wako wanavaa suruali zimetoboka. Utoe sister yangu Gulf umpeleke US na watoto wako suruali zimetoboka. Over 18. Ujue hata kununulia mtoto baika. Nunulia watoto baika, ng'onyi punda. Hata mtoto huwezi mbaia baika. Mtoto anatembea na suruali imetoboka, imechomeka. Olund ng'ech. Ati unalea teenage na unanyonga. Ng'onyi guok. Si wewe over 40 years. Oh, mtu take care of those kids. Nonsense. Mtu mkubwa. Kama nyisi nadua lawi kitu kuruka leo ni wewe, ni hivi. Kimbi kimbi mi na wewe. Nyasumbi ameniambia nisikuaddress, but mi na kuaddress. Na kuaddress once for all, na sitawahi kukuaddress kitu kong'ony, kitu olund, kitu pier guok. Kazi yake kuma ikitoka nitumie hiyo kuma. Kwani unakuanga na nini ya shetani, ngono? Uko na ngono ya shetani? Nani lawyer, hebu kuja uone. Huyu nyoko alikuwa anataka kutoa Nyasumbi Gulf. Ati Nyasumbi arudi aende US. Kama watoto wake wanateseka Kayole. Hata kiti haiko kwa nyumba. Sister yangu ndiye atapeleka US wapi? Ng'onyi punda, olundu guok, pier guok.
Charaza yeye, charaza, hakuna kulala. Hata kama tuko kwenye, lakini Cindy, tuko kwenye matanga na wewe pia unaanza kucharaza mtu kama huyu jamani. Why Cindy? Tuko kwenye matanga ya baba na wewe unacharaza mtu kama huyu, unapeana fame for free. Na marafiki zako ndo wamegang up. You don't have to respond, Cindy.
Wacha nimpe fame pass for the last. Huyo mtu aliua bibi yake. Wacha nimpe fame.
You don't have to do that, Cindy. Anyway, kama unajisikia kumjibu charaza, but kwa upande wangu mimi tuko kwenye matanga, sijui kama kuna nani yani.
Matanga ya nani mzee?
Kwani jana ulikuwa unalizwa na nini?
Matanga ya mzee ama?
Cindy, jana tulikuwa tunamlilia baba amekufa. Sasa leo unageuka tena.
Ndio nakwambia mzee unalia unatulia. Uwezi zidi kulia mzee. Huyu ni mtu amezeeka.
Ala, amezeeka tena.
Ameshakula zake. Kikwetu huwezi lia tu mzee forever, lazima tu ulie tu nini.
Cindy, huoni mimi Cindy, huoni mimi ndo mjalo original sasa. Mimi ambaye nimekaa nimetulia, siingii live, niko matanga. Sasa wewe ambaye ni mjalo mzawa unasema mzee amezeeka. Hapana, umesahau mazuri yake ghafla.
Alizeeka, sio ati mtu alimuua.
At least nimepoesha hiyo chai ambayo inaendelea kijinga. Hebu hizi mambo za Nyasumbi na kitu kuruka nani na hakuna anayemjua. So mwisho wa siku unapeana followers for free bila kujua. You don't have to do that.
Ninampea tu for once, kwani nitakuwa nampea kila siku.
For once, but how anyway, ngoja ni mute au nishuke tu. But mi kwangu naomba focus. Pandisha watu wako, ugrowisha wengine na mambo mengine. Kitu kiruka sio mtu wa kuaddress. Unapoteza time yako client. Lakini leo umenishinda tabia. Nimesikia mpaka ulikuwa unachangisha tiketi ya nani ya kwenda matangani.
Aya, nilikuwa nachanga ticket. Huyu lawyer jamani, lawyer nimekasirika, sitaki kucheka.
Hapana, hakuna kukasirika, ni mbinguni. Yaani client,
Lawyer, umeniona kwa TikTok King?
ulienda huko tena
Eh.
unataka kurogwa
Nimeenda huko nimetoka almost 100K na ameniadd mpaka moderator.
eh?
Ehe, lawyer, nilikuambia that thing belongs to me.
Yaani umetoka na 100K na moderator juu.
Yeah, uliza watu. Leo ni kumewaka lawyer wangu.
Makofi, jipige makofi, jipige makofi. Made it, you made it. Sasa utawezana inaeko au niko sawa?
Uko sawa?
Utawezana na purukushani ya wale mademu wako pale.
Mi napendwa huko natural lawyer.
Jipigie makofi mengine tena, hiyo natural ndo nimependa.
Mi ona, imagine amekuja akaniambia si niende live na ukuje kwangu.
Eh. Oh, labda alikuwa amepanga kwa sababu haiwezekani akaja akakwambia uende live na uende kwake. Alikuwa amekupangia kitu kizuri.
Yeah.
Yeah.
Alikuwa amenipangia na mtu mwenye alikuwa na ni gift ni Queen. Queen wake alikuja na Sudo.
Hiyo yeye
Sio yeye, nimegiftiwa na yule queen wake Bitani.
ni
Anaitwa Britney. Kumbe mi ndio sijui spelling lawyer.
ulienda shule we nawe. Britani tena.
Britney.
Jipigie makofi tena, hicho ni kizungu. Jipigie makofi, jipongeze.
Hiyo ni kitu.
Britney. Leo umeomoka. Mi sijaingia live by the sijaingia for I think sijaingia live vizuri for 2 days. Jana nilikuwa lakini sikuwa active hivyo. Siwezi kuja kucheka na watu ambao tayari wanapitia matanga, wanalia, mioyo yao haiko sawa.
Matanga ni mingi. Hata ndio maana Mungu amenionekania nimeenda huko.
Na wamekufa. Umesikia huko nani? Wamekufa watu sita, vijana sita tena leo wameshutiwa.
Ndio maana Mr. Kang, unajua Raila atakufa na watu wengi lawyer.
Hebu eh?
Mi nilikuwa nimeota ati gari yangu imepigwa mawe mpaka siendi matanga.
Ni six people wamekufa. Hatujajua hao ndio ambao wametangazwa mpaka sasa. Hatujajua baadaye watatangazwa wangapi. Unaambiwa ni viboko risasi, viboko risasi kwenda mbele.
Sasa wanauliwa juu ya nini?
Vichwa ngumu. Hata wewe ungeenda ungeuliwa na hicho kichwa chako. Unachangisha tiketi ya ndege ya kwenda matanga. Cindy, na wewe ni mkavu bwana. Umejipanga kisaikolojia. Umeona video nimekutengenezea, nimechoka na wewe sometimes. Mimi mpaka nimeenda kutengeneza video Cindy, naambia watu jamani, client wangu mimi amenishinda tabia. Mimi ndo namweza lakini amenishinda.
Nilikuwa nataka ndege by the way wakakataa.
Kwa ndege huwezi kuifanyia kazi mpaka tukuchangie.
Ndege ni 18,000 yote.
Kuenda unataka lakini kujichangia huwezi.
Hakujichangia, sikuwa na hiyo hesabu ya Raila.
Paliponiuma zaidi ulikuwa unamlilia Laila, unamlilia machozi, wakati kumbe wewe unamlilia ex wako, boyfriend wako. Machozi ya boyfriend unaacha.
Hey, yawa, hiyo ni jaba watu. Lawyer, wewe ni uongo. Ona lawyer, sasa yule mtu lawyer, wacha nikuambie ukweli. Ilikuwa tu mboka lawyer wangu. Thank you, Chess. Lawyer, me, I am not dating nani. Guys, I have my man, lawyer. Ilikuwa tu like, you know, client wako anajua kuact.
Niliambia watu ukweli, nikamwambia kwamba hiyo ni biashara mna act, hata kama mnakulana, lakini
Ilikuwa biashara. Yeye alikuwa tu njia ya kukuja Nairobi na afanikiwe. Kama I was not dating that man.
kulana kawaida, lakini for benefits.
Nipe nikupe.
Tatizo lake aliingia tamaa. Ushapata pesa, anataka achukue pesa, unamwambia subiri tukusanye pesa ya kutosha, hataki.
Sasa huyo alienda mapema, angekaa hata one month.
Ana haraka ya Mm.
Sasa alikuwa na haraka ya kuomoka. Alikuwa na haraka ya kuomoka.
Atarudi, si atarudi, lakini mtarudiana
Tunaongea by the way. But we are friends.
na mkirudi sasa, mkirudi okay, mkirudiana na siri imeshatoboka itakuwaje?
We are friends.
Mboka itaivana kweli?
Nakuambia tu like is my friend now, hatukukosana, ni kwenda alienda tu anatafuta job. Hivyo.
Nilipogundua client wangu ni jambazi. Guys, mtachanga hiyo 100K by force. Mtachanga. Mumchangie apate nyumba. Zile dawa alikuwa nakunywa, umesema ulipata PrEP na Viagra. Hivi ni jamani, kweli kabisa au ulikuwa unamharibia jina?
Kweli si ningewaonyesha ni chocha tu, mimi naweza act ya waloya.
Mharibia biashara huko nje, wakimuona wasijue kama ni cobra, kumbe ni chocha chocha.
Cobra nayo hapo sitaki kuongelea lawyer wangu hapo jamani.
Ndio ujue wanaume hatunaga mambo mengi. Unajua King Master ambaye ni ex wako wa zamani na huyu ex wa sasa wameungana ni kitu kimoja. Umeachwa kwenye mata.
Ati wameungana aje?
Umeachwa na nyege. Wamekuwa marafiki kwa comment section wanapeana hai. Yani kiujumla umeachwa kwenye mataa yani. Japo mimi najua
Uongo. Lawyer si lawyer ni jaba, si alikuja huko King Master alikataa kumnini? Kumchangia.
sinajua uwe na King Master pia mnaongea chini ya maji. Mambo yenu ni mazito. Hii TikTok ukija na akili utaondoka na nywele.
Mi hata King Master nimemblock. Huyo tuongeangi na yeye.
No, umemblock baada ya yeye kuongea kwa kolo ujinga, wakati mlikuwa mna mipango mingine, ndio umemblock. Ameenda kuharibu mambo yote kwa kolo.
Si alikuwa na ujinga, si hakufanya venye tulisema. Ndio maana nilimpeleka Shakahola. Mi
Si ndo najua sasa.
sipendi mtu yenye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.